Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi bwana ameweza kutoa taarifa kwamba bwana kapata rasmi jinsia ya mtoto wa WOLPER, lakini vile vile herufi ya kwanza ya jina la mtoto wa WOLPER. So ameweza kusema kwamba bwana, finally I can confirm sex ya mtoto wa WOLPER. Anasema kwamba akajifungua mtoto wa kike naye anaitwa P. Anasema kirefu cha P hii ndo bado sijakijua. Anasema kwamba kirefu cha hiyo P hiyo ndo bado hajakijua. Lakini hapa komenti nyingi sana za watu zimelitaja hili jina ambalo ni huyu anasema huyo lazima atakuwa anaitwa Patricia. Mwingine akaja akasema anaitwa labda Pamela. Huyu anasema anaitwa Priska. Huyu akaja akasema anaitwa Pascalina. Huyu akaja akasema Priska lazima. Akaja akasema huyu anaitwa Patricia au Priska. Mwingine akaja akasema kwamba huyo lazima atakuwa anaitwa Paskazia. Mwingine akaja akasema hongera sana, lakini atakuwa anaitwa Patricia. Mwingine akaja akasema anaitwa Priska huyo. Sasa kwamba mawili hapa kati ya Precious au Priska. Mwingine akaja akasema anaitwa Priska huyo. Huyo akaja akasema lazima huyo mtoto atakuwa anaitwa Priska. So hapa jina ambalo limetajwa mara nyingi sana ni Priska. Naona hapa kuna anaitwa Precious, huyu mwingine akaja akasema huyo lazima atakuwa anaitwa Pamela. Mwingine akaja anasema ito huyo atakuwa atamuita Paula. Lakini Priska limetajwa sana. Wewe una maoni gani? Unaweza ukaweka comment yako hapo kwamba unahisi yule mtoto atakuwa anaitwa nani? Jina linaanzia na P.